Tuko fiti?
Kofiti.
We good, we good.
We good.
Haya, Noel umesema utatupeleka.
Eh?
Msichana ni celebrity. Anaonyesha stories hivi, stories imeona na watu 300.
Celebrity.
Mimi hata likes zangu za content haifiki
Haifiki.
Nini na
hata hiyo.
Tungoje.
TikTok yake. TikTok yake.
Wow.
Yeah.
Hey.
TikTok yangu ni
Celebrity.
When I grow up, I want to be like you.
wapi?
Wewe uliona hiyo video tulipost jana ishafika saiko, ishafika 100 views sahi.
Walai.
YouTube. Yaani una watch, unaona msee na comment anasema hapo kwa 3952. Huyo dem anaitwa nani?
Namjua nime
Ni nani?
Anaitwa nani?
Val.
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 Shout out to Val.
Hey, una shout out wasichana.
Ameshare experience yake hapo hivyo.
Huyu kijana asikiagi.
And then
This boy never learns. Bado una shout out wasichana.
I'm sorry.
Kwani ilifanyika?
Hakuna.
Nini ilifanyika?
Unajua what happened ni
No, kuna episode hujawatch. Ile sijui kama umewatch ile tuki recap nini ya missions.
ya mission.
Oh, yeah.
Oh, niliona.
Mafans wake wote ni mademu.
Yeah.
Ana shout
Ukishout, unafaa kushout out wote. Siache mmoja.
Sasa wote ni mademu.
Wote ni madem. Sasa madem ndo wanakuja unajua mabo wanakuanga na ego, like mabo uko na some inbuilt. Siwezi kuja nikwambie by the way Kevo unafanya kazi safi sana kama pasi. Unaona? Lakini dem atakuja akwambie wow, you're doing a nice job, nini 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 nini.
Bema boy inakuanga tu wazi wazi.
Wazi. Sasa unaona?
Hakuna hata good night ni kesho.
Sasa si ndio?
Kesho.
Sasa tukienda missions, madem ndo wanatuambia mazee kazi safi, mimi ni fan sana, nini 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 nini. Sasa mimi tukikuja hivyo tuna recap missions. Mimi na shout out tu madem.
No, but kulikuwa na boy.
Makosa.
Yeah, kulikuwa na
Kuliko na Eric.
Kulikuwa na ule boy ale shout out Eric.
Eric, kwanza Eric, shout out to Eric mazee. Eric, shout out to you. Huyu msee wewe una na feel kwenda Lakeview bana, juu venye huyu msee tumepata sifa zake mingi sana.
Tulikuwa naye. Oh, tulikuwa ningependa tu kuwakumbusha ni kwa kazi ya msalaba.
Like
Sijui kama mnaiona. Ni kwa kazi ya msalaba wapendwa. Na mi ningependa tu kwa show mazee, kama huja happen, wenda u happen.
enda ufanyike.
Usiulize ni nini, wewe kuja tu.
Hauna msalaba?
niko naye yuko kwa nyumba.
Uliacha ikichaji.
Eh, ina charge.
Nakumbuka tukisema hii kitu kwa gari tunasema acha, sasa mbona unaficha Yesu? Unamficha? Mweke kwa mkono. Mbona sasa umeacha Yesu wako kwa nyumba? But I don't know, but okay happen, you'll now understand. Like for me, siwezi sema ati ni kitu kwa shingo ati ni Yesu ama nini. I don't know. I just, yeah.
It's a reminder.
Anyway, welcome to today's episode guys.
Karibuni sana by the way.
Hii episode ya leo inaitwa, okay, na introduce mimi kama content director. Hii episode ya leo inaitwa A Day in the Life of a Gen Z Pastor. Gen Z Pastor. The last time Kevo alikuwa hapa, alikuja hapa kama tech bro. Walikuwa wanaongea tech and
Take bro.
Yeah, ni God maze.
stuff, walikuwa na enda watch hiyo episode. Hiyo time tulikuwa hajai kalia hii kiti.
Best day kali kiti.
By the way.
Hajai kalia hizi viti bana.
Yeah.
Day kali kiti.
Yeah. So, welcome to season 2 bana.
Asante. Tuko season 2.
When was that?
Tuko season 2 bana.
Wow.
Season 2 episode.
Hiyo ni season 1 bana.
Ilikuwa last year
Ilikuwa last year?
Hiyo ni season 1.
around June.
Ilikuwa last year?
Yeah.
Yeah, hata sikuwa nimeshinda ile award.
Ilikuwa last year.
Bana.
Yeah. The last time Kevin was here was a tech bro. Saizi amekuja kama pastor.
Ndevu imemea kidogo.
Pastor.
You know.
Juu
Ulikuwa na miwani lakini.
Oh, yeah.
nakumbuka last year tulimwambia chase freedom mazee. Sasa ndo huyo sasa, like freedom ni passion yako ama calling yako.
Na naona hata
True.
Ndo kijana sasa.
namuona hata ko sambamba, which is
Na
Ushika watu wanaanza kuniambia na kamenona. Kamenona.
one of the sheep.
Eh, usiniite hivyo.
Sawa, kondo,
Tulia.
Okay, sawa sawa.
kondo, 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 kondo.
Na okay, kuna mentor na kuna
Kwani mimi ni wewe?
Menti.
mentored. Oh, mentee.
Menti. Yeah.
Mentee, yeah.
Mentee. Noel mlimcheki kwa episode ya last week. Sasa ni juu wakipost ni next week, so ni last week. So this week ni last week.
Last week.
Anyway, yeah, karibu to season 2.
Asanteni. It's good to be back.
Noel karibu tena.
Thank you, thank you. I'm glad.
Take over.
Karibuni sana boys and girls to another episode. This is nice.
It's good to be here. Hey, wadau, kila time na kishindwa niangalie jamani ni saa ngapi kwenye smartphone lako, smartwatch.
8:21.
8:21. Tumekuwa tukingoja mchungaji.
PM.
Very busy man.
Si hivyo, si hivyo.
Very busy man.
Si tunaenda kuongelea sahi.
Eh? But you know we had to.
Tunaenda kuongelea sahi. Mtaona like it's si ati unaamka asubuhi na siku imepangika.
But it's such a good thing though.
Siku inakupanga. It's one of the things. Unakuja tu kulearn tu pole pole. Na una blend into nayo.
Noma sana.
Yeah.
But no, that's not an issue.
But poleni, poleni.
Like that's normal actually.
It's not an issue.
Yeah.
Yeah. Hivyo ndo inafaa. So Ciara, nashukuru sana you finally made time to grace us with your presence, sir. Eh?
Ukisema hivyo na feel kama mheshimiwa. Sikia kuomba kura. So 2027.
Naona hapa Naona hapa kuna mtu amesukuma kafi. We kafi yako silikuwa ni 6.
Awe wacha mambo. Sasa mbona unashout?
Umestretch nasukumwa tu.
Inaenda tu ikisukumwa na 1 hour, 1 hour, 1 hour.
30 minutes. 30 minutes, 1 hour, 30 minutes, 1 hour, 30 minutes.
Bora yeye ndiye ako na pesa ya sapa anangojewa.
Ah, wapi?
But it's such a good thing. So leo actually tulikuwa tunafaa kuongelea tu a few issues na with regards to like how life revolves around like a Gen Z pastor, and maybe at the end of the conversation we are looking to create more awareness or just to put you into perspective of how Christianity works and the relationship between Christianity and the modern world, like vitu zina happen say, and how things are unfolding and things, yeah.
How different it is from wale mapasta. Unajua watu wako na kazi ngumu. Unajua kuna msemi ucheki, kuna okay. Opinion yake ni controversial, lakini though yeye alisema okay, sasa hii ni our pastors wenye wanakuwaga watu wa prosperity gospel, watu wenye wana spreading like tuite false religion. Alisema this is the last generation of such pastors. So what's the way forward? Kina Kevo mmepanga nini different yenye sisi yenye wazazi wetu waliona? Obviously mimi personally ukiniuliza faida ya mamangu ni different sana na yangu. Unaona, so nini mmetupangia sisi different sisi na watoto wetu? Juu unajua watoto wetu bado ni nyinyi watapata. So ni nini mmetupangia tofauti?
Ndio tutakuwa pastors wao sasa. Sisi ndio watakuwa na quote.
Nyinyi ndo watakuwa wanasema mazee Pastor Kevo ametuambia nini nini. Unaona?
But I think looking at difference ya pastors hiyo time na hii time, I think kulikuwa na scarcity ya pastors then.
So
Sahii kuna a bit more, kuna numbers ya pastors zimepanda kiasi. So and then pastors wa kitambo, one ilikuwa ile tu like Mungu ameniita, so alafu unakimbia kwa pulpit na unaanza kupreach bila knowledge, bila anything, and then vitu wanafanya kila mtu ana believe ni Mungu amemtuma. So unapata through that a lot of tasema false gospel ilianza kupreachiwa. Kuna a lot of things, and then watu wenye wana watch sasa who are mostly the older generation wakaanza kubelieve most of the things, and hizo ndo vitu like utaangalia hii generation sahii as tunajisomea Bible, as tunaanza kuona like this is what the Bible says, hizi ndio kitu tunafaa kushare. Tunajaribu kuangalia the difference, ni nini nye tuna learn from the Bible nye kitambo ilikuwa inafanywa nye hai make sense. So ya sahii inaanza like whatever umesoma, whatever umeunderstand ina make sense ukiangalia na hii. So tunajaribu kuangalia the difference, what was being done that was wrong, what was being done that was right, nye tunafaa kuendelea, kwa si ati kila kitu ni wrong. Kuna zile vitu the early generation walianzisha. Ukiangalia, ukienda back in time to story ya kina Martin Luther, huo mse aliandika the 95 Theses, to vile ime affect the church sahii mazee, ilitoa the church from a very bad place where ilikuwa pastor ndiye anajua Bible peke yake, kazi yake ni kuja kuexplainia nyinyi kaa congregation, whatever pastor amesema ni hiyo. Akisema mkule mchanga, umesema na tunakula mchanga. But after this guy akajisomea Bible and then saw that whatever inapreachiwa na vitu iko kwa Bible, two different things. So akakuja na this thesis that ilifanya watu waone like the true gospel vile iko. So like I think that's what we're trying to mirror sahi. And I see most of the nini, most of the, umesema story na Gen Z, so a lot of Gen Zs come up with questions, and I think hiyo ndio kitu fiti na Gen Zs. Hatujazoea tu kuambiwa cheki kula mchanga alafu tunakula mchanga, ni kula mchanga alafu ni mbona nikule mchanga, like mbona sasa nikule mchanga? And then now through those questions ndio mtu anaanza sasa kukujibu through scripture, and I think that's a good thing. Hiyo ndio inatusaidia kutusukuma sasa, even as pastors nafaa kujibu hizo maswali, like the Bible says this, the Bible says we're supposed to do this. Mtu young ataniuliza mbona, And then I have to explain mbona. So I have to go back to the Bible. Sitatoa kwa akili yangu. So I think hiyo ndio direction tunaenda sahi.
Juu unajua kitu nakuwa nimenotice ni church yetu huko imetake a very beautiful approach ya kupreach word yao, venye unapatanga sometimes hatujakuletea pastor mwenye ameenda theology school, tumekuletea a nutritionist afunze hivi ndo mnafaa kukula.
Yeah.
Kuna time tuletewa nutritionist, kuna time tumeletewa daktari, kuna time tumeletewa psychologist.
A whole month. Inaitwagaje hiyo mwezi by the health month?
Health month.
Eh.
Kuna time tumeletewa psychologist, kuna time tumeletewa daktari. Kuna yani ina play around all those things, how nini na your faith ina interact na hizi vitu zote, your well-being, your mental health, your physical health, your emotional health. Alafu sasa unapata sasa after hizo zote Rev amekuja ame wrap it up.
Ame-encompass yote. Yeah, 'cause utapata, I think tunaonanga ni kaa Bible ni ya kitambo ama it's an ancient book, but in real sense ina cover everything that goes on sahi. Utapata a scripture that talks about everything that we go through. So I think that's why even to encourage you as Gen Zs, like tujisome Bible. And as you do that, utaanza kurelate to a lot of things that ina happen sahi, na inaanza ku make sense na inakufungua macho. So even as how wase wanaongea, they don't just speak out of experience, they also have to include the gospel in it, the Bible in it. So wakifungua Bible, wakiongea ni, as Bible inasema hivi kuhusu our health, what we're supposed to do, and then anaongeza experience yake, una merge the two and you come into, you get this message that is brought to you through the Bible, through life application and what is going on sahi. So unatoka hapo ka at least umelearn kitu. Si ati unajua saa zingine kuna churches unaenda and it's the same thing. Unafika nini mpaka inakaa monotonous, inakaa routine, haikai service. Yeah.
Kila siku mnaambiwa okoka utabarikiwa, okoka hutailia tena, relax.
Hey, maisha inasema tu mwalimu niwachie huyo.
So
Mwalimu niachie huyo.
Niwachie huyo.
Ameokoka, mwache akuje.
Aha.
nimerealize by the tumeanza na tuja jiintroduce.
Ai.
Oh, unajua tumeintroduce Kevo na Noel alikuwa na sisi wanatujua ama mtujui.
Yeah.
Mi naitwa Job Mwandembe, one of the hosts.
Yeah.
June is out. She's taking care of, like, kulikuwa na a few reasons here and there that she had to take care of.
Oh, kwani foreign affairs.
Yeah.
You know, certificate.
Ameenda, she's gone out for many reasons.
Certificate. Ameendea certificate.
Yeah. But ametuma salamu zake. Yeah. So nashukuru. God ni mso. Hata siwezi ongea sana. Nikiongea sana nitaanza kulia. Acha Noel. Oh.
Acha tu niseme.
Unajua nimepewa shots za kahawa. So
Sai hapa tuko tu, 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 tu.
yep, yeah.
Noel,
Yeah, I don't know, I'm very excited for today.
Yeah. Hi guys. I'm Noel.
you're back again.
I'm back again. Furaha. Nimefurahi sana kuwa hapa. Saa hii saa 2 ya usiku.
Saa 2 ya usiku.
Yeah.
Acha nijiintroduce alafu mgeni wetu.
Mapema.
Naitwa Waithaka Wanja. You can call me Mau Mau. Ama pia unaweza niita The Runner. Yeah, mi ni host na content director. So yeah, this episode is brought to you by Jokofu Podcast. Twende.
Nimezoea kuongea sana nikianza na Bwana Yesu asifiwe. Karibu nianze. Bwana Yesu asifiwe. Anyway, it's good to be back. Actually, nimekumbuka this is not my, hii ni my third episode. Kuna yenye tulifanyanga, sikumbuki the title, but haikuwa kwa hii viti.
What was it about?
So in the first time bado nakalia hizi viti. Anyway,
What was it about?
nimesahau, but something about faith, tuliguzia kitu kuhusu faith.
Oh, yeah. Na I think Bowen alikuwa hapo.
No, ilikuwa mimi, Wiki, June na wewe.
Hapana.
Alafu ulikuwa na record.
Hi.
Yeah.
Oh, ilikuwa Life After Salvation.
Hiyo.
Nini ina change?
Hiyo.
Mimi ndo hutengeneza hizi vitu so.
Yeah.
Funny how I don't remember na mimi ndo nilikuwa na edit.
So anyway, so it's good to be back.
Yeah.
Naona a lot of improvements and teknolojia. Kwenye wanijui naitwa Kelvin Kiprono Langat. Msha introduce title ya nini? Oh yeah, so kwa life as a Gen Z pastor, I'm the Gen Z pastor. Mi ni pastor hapa Emmanuel AGC.
Nimekuwa nikiintern for March, April, May, June, July, August, September, October, November. 9 months. Yeah. And so far it has been a blessing. Nashukuru Mungu and looking forward to breaking it down na kwenda through it pole pole. Yeah.
How are the seats?
Compared to last time, mazee, nikienda muone hizo episodes, kuna point nilikuwa nafanya fanya TV tu nikitafuta comfort. Bado kuna msaka akaniambia nimekaa kama Museveni. Mbona ile video ya Museveni yenye anakaa kama amesimama? Yeah. The seats are good.
Thank you, thank you. Courtesy of the Ranabas Lighthouse.
In kazi yako?
Ayai.
In kazi yako?
Hatujawahi piga ile video.
Hatujawa post hiyo video.
Forgive us.
Tulitengeneza hizo viti sisi wote.
There's something we've been working on. Now we can see some light at the end of the tunnel.
Eish.
Yeah. So actually, I'd kick off with a question. I had a question. Nikikuja hivi, I had something played in mind, and then I was like, but they can ask this just to set us off. Like, is it wrong? So what I wrote is it wrong to want better because you think you're better?
Is it wrong to?
To want better.
Because
You are better. You think you're better.
we.
And I'd want it like to just go around the room.
Is it
And is it wrong to want better because you feel like you're better?
Because you are better.
interesting? Kuna quote nilipatana nayo leo asubuhi.
Mm-hmm.
Msee alikuwa anaulizwa, "What defines you?" Unaona? Akasema, "Nothing. Nothing defines me, because when you have a definition, inatoa room for improvement." So kujifix kwa box fulani, Elon Musk ni billionaire lakini anataka kuwa trillionaire.
So atakuwa defined by being a billionaire.
Hey,
Na pia akikuwa trillionaire atataka kuwa defined by being a trillionaire.
you need more. Like, let's conquer Mars.
You see, now that actually builds up to something that also thinking, like along the lines of, the reason I was asking that question is because personally I feel like I've never settled for where I am. I've always want continuous improvement. Like continuous improvement has always been something that I want. So now if you're to look at that, would you say that it is wrong to want better because you feel like you are better? Like for instance, generally in life, if you're told to choose, you wouldn't choose a previous thing. You'll want better. So now I don't know if it makes sense.
Noel?
What do you think, Noel? It's a bit philosophical, I know, but it's great.
Mm-hmm. For me, ngoja.
Una process.
Na process. I think, ngoja. Wait. Tebu pass kwanza.
Mi naweza sema, for example, acha nitumie technical terms or back in the technical field. Ukiangalia gadgets zenye msee hutumia, next year kuna something better itakuja and you'll definitely want that better thing. And hiyo kitu better, one, ina boost skills zako and maybe like inafanya service provision yako ikuwe faster ama whatever ulikuwa unataka kufanya ikuwe faster. So I think it's okay to want better because one, it pushes you, and then like you don't settle for
Yes.
less or even for, because una reachingi for a target, unafika hapo unaanza kurealize there's more, so you want again more, which is a good thing.
No.
Like in Christianity again, tutafunza about being content, which is a good thing, but again there is that kukua so comfortable and so lazy in where you are, unasahau that you need to progress. Like unafaa kugrow in everything, in every aspect of yourself. So I feel it's okay to want better.
Yeah, because I thought pia yenye ilikuja in mind hiyo ya if you want better, does that mean that you think yourself highly than others?
Okay.
Which was something we were discussing yesterday kwa Bible study. Ilikuwa, what was the book?
Job.
Romans 12.
Romans 12, yeah. I was almost saying Matthew 12. Romans 12. Like inakwambia, do not think yourself highly than others. So like, do not hold yourself to higher regard than what you really are.
That's a good thing.
Kuna pia kuna quote fulani nimecheki inasema, "Comparison is the thief of joy." Like, if you're comparing yourself with other people every day, you'll never be happy.
Yeah.
Kama unashindana, we shindana na the person you were yesterday. Shindana na msee you were one hour ago. Jiulize, sasa nimelearn hii skill, what next? Let's do better. Juu kwa kila kitu, ukibuy iPhone 14, kuna msee ako na iPhone 14 Pro, kuna msee ako na iPhone 14 Pro Max. Sita jikompare na huo msee mwenye ako na hiyo yake. Mimi nitafurahia na iPhone yangu, lakini nitasema, ah, sasa juu niko na iPhone 14, I'm happy with it, but iPhone 14 Pro I knew acha, unaona?
Yeah.
So it's always nice to want better for yourself and always make sure you're competing with the person you were yesterday. Make sure you're competing with the person you were a few minutes ago. Kila saa, constant evolution. Tukiwa kwa basi tukienda missions, nani aliuliza swali? Anaitwa nani? Tiffany aliuliza swali, aliuliza, "Do you think venye uko you are a product of nature or how you've been nurtured?" Na mi nilikuwa like, me, I think I'm a product of adaptation. Like, life inaenda tu ikichange, inaenda tu ikichange, inaenda tu ikichange, vitu zinaenda zikichange kila saa, kila saa. Ukijifix kwa box moja, utajitandika tu. So I think
Bora tu usikuwe na kiburi.
bado usikuwe na kiburi.
Kwanza I think even hiyo verse inatufunza tu like, toa kiburi.
The chapter.
That chapter, like, toa kiburi. Comparison in terms of contentment, it's a bad thing. Like, inakufunza kuwa happy with what you have. Mali kuna msee aliniambianga mali uko sahii is somewhere someone else would kill to be. Like, anataka kufika hapo, lakini tena mali wewe uko unataka kufikia mtu mwingine, na mali yako anataka kufikia mtu mwingine. So like, being content ni uko sawa na mali uko, like you feel like God ako na plan yake, because Jeremiah anatuambia he has plans for us. God ako na plan yake, wacha afollow through na hiyo. But then again, wanting better in terms of kujipush to grow, it's a good thing, but toa kiburi. Ukiendelea na kiburi, then sasa una think of yourself highly than others. So it's a sort of
Okay. Interesting.
On to the nini.
Festina Lente.
Sasa mimi nilikuwa na swali moja. Hii swali nimeifikiria tangu jana. Mimi nilikuwa nataka kuuliza Kevo, like, what's the biggest challenge una face uki lead wase wenye ni like your age mates, wase wenye wamekushinda na like 2-3 years, wase wenye wako chini yako na like 5, 4, 3, 2, 1 years? What's the biggest challenge una face?
So next year kutakuwa na Bridge. Bridge ni, for those who don't know, Bridge ni a program yenye tunakuwaga nayo, like ex candidates, those wamemaliza tu nini, wamemaliza tu high school, wana join for a few months, is it five something?
Yeah.
Unakuwaga
Around 5.
3 months.
mwanafunzi
3, 3.
4, 5, 4, 5, 4, 5.
3, 4, 5 months,
Ngoja.
February.
wanakuwa trained on different aspects, and then after that now they go to campus.
4 months, 4 months.
They are released to the world.
So next year candidates wanakuja, tutakuwa tumewaacha na how many years?
7, I think.
Seven ni hawa.
7, yeah.
Seven ni hawa.
I got 8, 8. Kai, kai.
Like 8 years younger.
Musianze kupiga hesabu ya miaka yetu.
Yeah. So imagine, like, it's not 3, 4 years, it's 7 years, say 8 years younger.
7 years, 7, 8 years. Mazee tumezeeka bana. Kuscroll bado inaendelea kuwa mrefu.
Like, hey. Hey.
Unaambiwa select age, uko tu 2000 and bado.
Date of birth.
Ay.
So there's that.
What's the biggest challenge una face kwa kazi yako as a Gen Z pastor? Like, emphasis on as a Gen Z pastor. Juu una face, juu una imagine una face a generation that is one, wako learned, as learned as you are, wako exposed to the same information as you are, wako exposed to knowledge, to basic life the same as you are.
Funny thing.
Sasa una feel ni challenge gani una face ukijaribu one kuelezea vitu, ukijaribu kuwafunza, na unafanyaje ndo ustand out, ndo isikae ni kama mazee mnanichallenge? Ushauliza lecturer swali, Una feel umemchallenge una challenge lecturer, una feel sasa ni kama umechallenge lecturer. Sasa venye J2 sema don't challenge your lecturer.
Usikuwe kierere.
Usikuwe kierere, unaona? So una handle aje, how do you go about that?
Well, vile umesema, serving in the youth ministry, si I think maybe expectation yangu ilikuwa like, nitakuwa na deal na youth wenye wako younger than me. But for the youth ministry it's a big nini bracket. Kuna young adult, kuna teens na high schoolers, kuna young adults. Young adults ni watu wako high school, fresh out of high school na ndio wanaingia campus. Alafu young professionals ni wenye wamemaliza campus looking for work ama already washaingia job, wenye wanangojea kuoa. So like all of that falls into the youth ministry. So and then again, generation yetu tuko na knowledge na information kila mahali, like it's easily accessible. Like sahi kitu ikitrend, all I have to do is go on Google na nimesearch. Nikitaka information on anything, niko na AI, niko na nini. Like ni ngumu sana kuficha msee kitu sahi. So you see, a lot of people have information, but again hiyo information inaweza kuwa misinformation. So unapata msee anakuja ako na swali, ni swali serious kabisa, like akikuuliza hata wewe itabidi uchill kwanza ufikirie vile utajibu. And hizo maswali, yes, nimepatana na some, but the way I try and handle them is kama najua jibu, mi nitajibu to the best of my knowledge as enabled by God through scripture. Kama ni swali biblical. Kama ni swali sijui jibu, heri niseme sijui. That's what nimefunzwa na my mentor. Akaniambia kama hujui sema tu hujui, because I think saa zingine kama pastor unaogopa that ukisema hujui utakaa wasa wanakuangalia na kusema ati sumse ni pasi, how comes ajui? So aliniambia kama hujui sema hujui, ni better. I think Bible Paul anasema msaki akiwaletea any gospel other than that which I have preached to you, ni heri afungiwe mawe na arushwe ndani ya maji. So mimi heri niseme sijui na nisikujibu na nikwambia acha nifanye research, nitakuja nikujibu. Cause mazee kuna a lot of misinformation. Msee anakuja anakuuliza swali, unamuuliza hiyo ulitoa wapi? Anakuambia niliona msee Instagram uko tu.
Hebu tupe instance moja. Interesting.
Acha nifikirie. Sometimes even it's the young people. For example, sometimes nafunza teens class, which is the grade 9s and the high schoolers. So it's just a simple question like, what's the difference between no like or something. Mtu anaona pastor mwingine akifanya kitu online, alafu anakuja anakuuliza mbona kanisa yetu hatufanyi hiyo? And then you have to explain to them through scripture. And sometimes I think hawa wako online tunawaweka at a high regard bada kuliko watu tunaona hapa. Because mi nitakwambia kenye Bible imesema, but wewe unafeel ni kama huyu mse alikuwa online, huyu mse alikuwa ameshika Bible.
Mwenye anakuambia don't love your job, job your love.
Vitu kama hizo.
Yani kama inaonaga hiyo kitu, I'm like, unajua ukimsikiza haraka, ukisikia tu statement ya kwanza unaweza ona don't love your job.
Uko Na kuna mse hapo kando ako tu, niko nini?
Clock it, clock it, clock it.
Niko nini? Yeah. Let me use this example, which is a very big topic. Sijui kama yani, a young person atakuja akwambie, where in the Bible does it say that mtu hafai kuwa gay? Like history ya LGBTQ na HDMI plus na rainbow. Like where in the Bible does it say that? And as a pastor nafaa kukuambia, kukuonesha like where in the Bible it talks about that. And then kuna pastor like somehow amepata verse fulani that sort of speaks inaongelea different topic, but because hajawasomea context amei twist na amei, tunasema kuchewen, amechewen ifix motive yake. And then yeah, na believe hiyo because you know that's what everyone is saying. Society inasema, ukiangalia huko nje like you know watu gay wako na parade zao and then everything else, and then inafeel ni kama that's right, nyi mnatuambia that's wrong, why? Explain. And then I have to now start explaining it to them. And then for some wanasema oh by the way, and then for wengine ni hapana bado, which na feel ni kama, and this is a point our senior pastor amekuwa akiinsist every Service ni kaa tuna insist watu wajisomee Bible. Usisomewe Bible. Utasomewa Bible and then I think mtu atasoma tu verse moja, ameitoa out of context vibaya sana, na wewe utasikia hiyo ujipate unafanya vitu zako. Siku ya mwisho unaambiwa tu, "I depart from me, I never knew you." Yeah. So that's one of the nini yenye na struggle nayo.
Na Noel inafeelaje kukua, like how do you handle preacher mwenye ako kwa age bracket yako, like age bracket like
Tunamsumbua tu.
Ningependa mniombe.
But sometimes na feel ni kama tunakusumbua sana because tunaweza mpigia tu katikati ya usiku. We like, "Kevo,
Lakini unajua analipo, unajua
nauliza swali." Kwa kweli, kwa kweli.
Hii ndio kazi yangu.
he's getting paid.
But actually that's true, because phone yangu ifai kuwa off, nafaa kuwa available 24/7.
I have a friend alicomplain Kevo am text back ana view tu.
So
Hebu nini kwa mic.
Taking the mic.
Niseme tena.
no.
Eh? Na unasema like I have a friend alikuwa ananiambia because I'm close to Kevo, like si hayuko mbali. Alikuwa, she was like, "Kevo hata reply text zangu, Kevo hata afanye," and I'm like, "Eh, but nilikuambia."
Nimempigia juzi.
Naweza kuna
Nimempigia juzi. So I think back to the entire day. For example, nikiingia nilikuwa na apologize juu nimechelewa, nikisema life in ministry nimekuja kurealize mi nakwanga planner. Like napanga siku, najua asubuhi nitaamuka nifanye hii, nifanye hii, by the time siku inaisha nafaa kuwa nimemaliza hizi zote. Sometimes simalizi, but at least na feel nimepanga vitu. But then for ministry things happen and you have to be there. Kidogo utajipata mko event, let's say if kama si kitu poa, let's say kitu ka funeral, and then during the funeral nipate text, nisome the text, alafu niseme, "Ah, nitampigia baadaye." Oh, nakujanga tunaenda siku the next day najipanga, ama the next activity na kupanga, nasahau kupiga. But if there's anyone mwenye amenitext na sija reply,
Ambia Noel, Noel atamwambia.
kama kuna mtu amenitext na sija reply for now, juu niko sure.
hata tu kwa hii studio sioni kama utatoka.
So mostly
Kuna mtu anakungoja hapa kwa studio.
what I do for most churches, tuko job Tuesday to Sunday. I think watu hufikiria sometimes kazi ya pastor ni Sunday tu, which hata me I think kuna time nilikuwa nafikiria hivyo, like kazi ya pastor ni kuhubiri tu, until I became one. Tuko church Tuesday to Sunday. Monday is our day off. Immediately after Sunday, like it's just your chance ku spend time na family, because utajipata mko on the road most of the time, mwenda maybe a visitation, kwenda kuona mtoto, kucelebrate kitu, some graduation, ama if kama ni kitu mbaya, funeral. So most of the time uko away, so Monday is a chance for you to stay at home. But again, if anything comes up, unafaa kuwa available. So we're always available hata ya hiyo Monday. So on Monday ndio nakanga chini, napitia text, watu walini text na siku reply, and then I reply kama ni kitu urgent. Hiyo muta test, hiyo ni ukweli. So if hivyo ndo mi hujipanganga sasa, 'cause najua at least Monday najipanga sasa. So ndo natulia na alafu na call wase.
For context, hii episode tumeipanga like for the past 2 weeks. Mnapanga lakini sasa kila mtu amekuwa busy.
By the way,
Mnapanga
I think ni hii season.
kamera iko wera. Mnapanga kila mtu wako, lakini Kevo sisi tu huko, Kevo hayuko. Tunapa hivyo.
Kevo yuko, mi hata siku Kericho.
Wewe uko Kericho.
Ulikuwa unasema?
Yeah. Eh, wait.
Kwani unafikiria nini Noel? Unajua?
Relax, tulia. No, tulia. Relax.
So unacheki ni kama hiyo, I don't know, so venye unasema now you get back in a week's time, I'm thinking if it's an emergency, like how do you tackle that?
If it's an emergency, so hii ndio kitu like nimefunzwa. Let's say like msaa nipigie, text back. Apparently juzi ndio nimerealize 1500 SMSs ni 100 shillings peke yake. So
Ah, walai.
Na nani anaangalia SMS sahi?
nakumbuka zile tulikuwa tuna bengi ile ya kaduda, ile ya 10 bob.
So ile time walikuwa wanatuosha ama nini?
Hata mimi ndio nashangaa.
Tulikuwa tuna buy 20 bob 200. Kwa
Ah, wewe
200
200 SMS.
unasema 200.
SMS.
200 SMS ilikuwa tuna buy
So in the same.
So hii ni so 1500 SMSs.
5 bob 20 SMS.
So like msaa akinipigianga and niko place siwezi call back, namtext. Alafu like if it's an emergency ananiambia through the text, and then hiyo ndio na call saa hiyo, ama na make sure tukitoka hapo I call back.
Maybe you can find like a solution from AI or something. You can find like an AI solution.
Oh yeah, so
Maybe.
By the way, when you take, bro.
Nakuanga tu hapo tu, "Hey Google, remind me to call Grifo." Alafu, hiyo remind me to call Grifo at 6, inafika 6 bado tuko kwa njia.
But naweza sema Kevin is a good pastor.
Yeah.
He's trying.
So another question maybe that I'll throw is not really a question, it's something that I've observed. I realized when you umesema we need to start reading the Bibles for ourselves. Another role that, okay, not really, it's different from this church, that's something that I observed ni different na hii church ni if you look at prosperity gospel, inakuwa preached mostly kwa people that are so quote unquote vulnerable, desperate, if I may use that word. But now ikikuja place kama hii, unaona si wase wenye wako kwa hiyo point, ni wase mwenye ako na time ya kusoma. Most of the people that I've interacted with are intellectuals. If not intellectuals, they are exposed, and you know what exposure brings. Like you sort of like have a lot of things at your disposal, na unaweza ona vitu kwa different spectrums. Sasa unaona kaa kitu kaa hiyo inakupatia different thing. So unaona kama sahii inamaanisha watoi wetu watakuwa wanaona vitu from a different point of view. So that gives them the leverage of starting to question scriptures and demand like actual nini. For instance, something that I not si kitambo by the hiyo ya like context, to really understand context of things. Juu nakumbuka ukiambiwa one of the biggest fallacies, I'd say that's a fallacy, like for real. Juu nakumbuka tukiwa watu tulikuwa naambiwa, ama word that spread around was money is the root of all evil. Na unaambiwa imesoma kwa scripture. And then now sasa unakuta labda mnaambiwa hivyo kwa Sunday school. Nyinyi watu hii, you don't really have time for that, because unaona hata mwalimu wa Sunday school anakaa kama mamangu, like ni age ya mamangu. What do you mean I question her? Like it's the absolute, absolute truth. Na juu nakumbuka
Hebu shikilia kidogo tu, kidogo tu. Hapo kwa atimani.
Money is the root of all evil.
It's the loot.
Sasa nikumalizie msee, wewe unasema nini?
Root. Nimesema root.
Leo niko locked. For the love of money is a root of all kinds of evil. Kumalizia. For which some have strayed from the faith in their greediness and pierced themselves through with many sorrows. Like that's the full quote. Wase husema nusu.
So watu hutumia nusu kubenefit
So unaona
Si ndio? Like sasa unaona kaa hii ni curiosity killed the cat, but satisfaction brought it back.
point yake.
there's that quote by the, where is it? Ah, sitembea na hiyo notebook. Like there's like a whole lot of information that I can say it's manipulated specifically to convey a certain message.
Unaona?
Then now you realize information inakuwa conveyed to people, but again people that are vulnerable.
To suit narrative,
So unaona ukienda ukiambia msee mwenye literally they are desperate for something, and then you're telling them money is the root of all evil, and unaangalia huyo msee ni kama ile area yenye tulikuwa, if I may use that context, tukiwa missions, you realize there are like very large tracts of land and very few people own that land, but still they're not as wealthy as you would expect someone with such amounts of land. So now ukienda kwa msee kaa huyo umwambie kitu kaa hiyo, they'll be like, okay, then I can dispose of this land ama this amount, this cattle ama this property that I have, so that I gain the kingdom of God. But again, you see now context inakuwa different. Ni kama yule ukisoma tena kwa Bible kuna hiyo story ya yule mtu anaambiwa enda uze mali yako unifuate. Alafu unaambiwa ni heri like ngamia inaweza pita kwa tundu la sindano, lakini
It's easier for a camel to go through the eye of the needle than for a rich man to enter.
you see, so ukiambiwa kitu kaa hiyo, unajua hapo definitely like it's something that you fathom and you're like, that's insane.
Ukichukulia surface meaning wewe ushaenda.
So now that brings That means that like you need to go and actually understand the context for that, because it kwa tunasoma, like you read just scriptures at surface level and you take it and run with it. So I feel like that's one of the things yenye imekuwa ikichange personally for me. Like I'd want to like really really understand context. Nakumbuka there's some time tukiongea na Ray, tukienda home, kwa namwambia mimi one of the things maybe like I'd consider, like I'm even ready to do like a degree for that, is to understand scripture in its original language. So now for you guys as pastors, because I've talked about a lot of things, you guys as pastors, is it something that you do, like is it at some point, like are you going to learn scriptures in the original language, ama how do you get context for scriptures? Because nakumbuka nilisikia context ya that needle and nini, it's a very different thing. Like unasikia hivyo kwa zile za wow,
Wow.
it's totally different.
There's one of the preachers I listened to, alikuwa anaongelesha pastors akisema, one, huwezi niambia wewe ni pastor na magoti yako ni soft. Like unafaa kuwa kwa magoti kila siku unaomba, which inafaa because uko na watu unaombea, uko na you're praying for guidance from God because si wewe ndio unafanya kila kitu.
Hey.
Philippians inatuambia that it is God who works in us to act and to will according to his purpose. So unafaa, that's one, magoti haifai kuwa soft. Two, akisema you're supposed to be drenched in scripture. Na akitumia the word drenched ni ile, I think tunaelewa meaning ya word drenched, like unaloa, yani mpaka ukishikwa tu ni words zinaanguka.
Unaloa.
And anasema hivyo because anasema that you have to have all this knowledge at your fingertips so that you may use it to guide others. Like ni Mungu anakupatia ndio ushare. Ukishare from an empty vessel, hakuna kitu unapour out. Utashtukiwa unapour out heresies, unapour out prosperity gospel, because that is what people want to hear.
Jaba.
Like unaanza kupatia watu kenye wanataka kusikia. So and that's something that I really push myself to try. Like one, kusoma Bible from cover to cover, not for the sake of, hey, nimemaliza Bible, yay, yeah, thank God, but
Kuna mtu tukiwa missions, sorry, alikuwa ananiambia amebakia book moja ya Bible. That is Revelation. Shout out to you.
amesoma yote.
The whole Bible. Kuzeleza wow.
Wewe bado uko uliachia Genesis mahali tuliachia, kama si Bible study.
Me like me no, but
I know.
Kuna books ukisikia unashtuka.
actually you
Iko kwa Bible.
Kuna msa alisema ati maji ufike heaven, alafu msa akwambie, "Hi, did you like my book?" Wewe nani? Obadiah.
Ulikuwa na kitabu.
Obadiah.
Ama nilishangaa Habakuki.
Ulikuwa na
Obadiah New Testament. Nimesoma book yako.
Ah.
Kimesha kuramba. But mi naweza kitu one of the like hata mi pia mi ningependa tu kustress. Read the Bible for your own, like ujisome mwenyewe. Kama mimi nimekuwa kuna as much as kuna hiyo kama si kwa BLD, Bible led discussions, I want to believe that's the actual ni tumekuwa tukifanya chapter by chapter.
Yeah, that's the actual nini.
Right now you're doing Job chapter by chapter, so tuna debunk chapter by chapter, you get to get different context. But again ukijisomea pia unapata vitu different. Juu kuna time nilikuwa naamka nasoma and then the whole day nakuja church, I'm like, so nikitembea nauliza Ray, hai we umesoma nini verse fulani, hebu fungua version yako inasemaje? Juu nimeelewa kitu, like it's sort of like a light bulb, and then the light bulb inakuhit for like a week, the whole week. As much as unaendelea kusoma, like the whole week unaenda ukifikiria what kama verse fulani, unakumbuka ile verse fulani ilikuwa inasema something along the lines of actually it was Proverbs, inakwambia have multiple streams of income, and then I realized what, hadi Biblia inakwambia usikuwa na stream moja.
Ecclesiastes.
Moja.
Literally it's written.
Ecclesiastes ni 10:1 ama ni
Nilikuwa naenda nafikiria, I'm like
I think context ni important kabisa. Kuna msee alikuwa na joke akisema nikiamua kuchukua the book of Hosea, alafu I think ni preach from ilikuwa chapter 3. Chapter 3 ni God anaambia Hosea, "Go and marry a prostitute." Nikuje ni preach hiyo message utapata from hapo ni "Go and marry a prostitute." But ukisoma the entire book unaanza kuget the bigger picture why God alikuwa na command Hosea afanye hivyo. So even my reason for I think tukifanya bridge kama ya hawa tunaambianga anzeni na the book of John.
Kama una struggle na devotion yako na usomi Bible, anza na the book of John.
Hey.
Yeah.
Ukifanya hivyo,
Bro.
But
ukisoma hiyo, it explains to you salvation. Na once umepata salvation, there is always that desire kutaka kujua more.
Buzz.
that's true.
So now you start to go back, and then the questions that come up, like for example, John 3:16 in itself inatosha for salvation. But sasa mtu ataanza kusema, na huyu Mungu alitoka wapi? And then now you have to take them back to Genesis. Okay, now huyu son mwenye anakufa that unatuambia that whoever believes in him, ni nani? The entire book mpaka John ina explain. So having those questions, which sisi Gen Z lazima tuulize maswali. As we ask these questions, the Bible iko na all those answers. Second Timothy inasema, for the word of God is God breathed for teaching, rebuking, correcting, so that the Son of Man may be fully equipped. Yani itakuequip, itakuteach, itakucorrect na itakuequip for kazi yenye Mungu anataka ufanye. So ukiisoma sasa, and as you have these questions, itakuteach on the questions that you have, itakucorrect on the lifestyle yenye unaishi, that you know this is what you're supposed to be doing. And then so back to swali ulikuwa umeuliza about having a general knowledge of the backstory. Tukisoma chapter, I think kama tukifanya Bible study, tukimaliza for sasa tunafanya the book of Job, tukimaliza tuko na kaa 1 or 2 weeks where tuna discuss sasa overall nini.
Overall.
And then kama nakumbuka tukifanya Exodus, watu walikuwa wanafanya research ya hiyo tabernacle, because I think from chapter 28 ilikuwa tu instructions.
Wede.
So msee anakuja na video na nini, like even the Bible will give you what is enough, but as you do more research, as you learn and compare it with what scripture says, utakuja kurealize you learn more.
Videos.
So reading the Bible and listening to people, mentors, and even people who are sharing the word, and the word si vitu zao, una get more. Like hiyo story yenye ulikuwa unasema hiyo camel na eye of the needle. Mi nilikuja kulearn from a guy as one of the preachers I listened to, na nikarealize yenyewe nilikuwa nasoma vitu zangu, nilikuwa najua tu surface level, nafikiria tu.
Ulisikia kwa nani, Pastor T?
Pastor
Pastor T pia aliexplain hiyo kitu.
I'll explain.
But I still want to go and like get more context on that. Mi naweza sema that is one of the preachers yenye like akikuja wapreache kitu lazima wape context kwanza. Like aendagi hivyo tu straight. Anaenda waambie by the hii kitu setup yake ni this time. This time ilikuwa hivi na hivi. I feel like that's really important if you're studying the scriptures, because the scripture is living, and the fact that it's living, it can be tested with other forms of archaeological information available, and it counter, and it actually kwa tech tunasema it pings back.
I think kitu inasaidia Christianity ni tuko na historical evidence of almost everything.
Yeah.
Yeah.
Yeah, see, kona like back to back, pinning itself back to back to back.
But
Oh, inajirudia ni 62,000 times ama inakuwa 60 something thousand times. Like the Bible goes back, back, back to itself around 62,000 times or more.
Oh yeah. Yeah, tunasema scripture interprets scripture. Like unapata verse huko, verse huko kwa ile nini ya Spider-Man.
Clock it, clock it, clock it.
So Noel alikuwa anasema kitu the time ulitaja story ya John.
John, yeah. By then naendelea kusoma the book of John. And
Umesikia hizo buzz?
I realized, yeah, I realized that like God anajireveal for real.
Robo boy ako na buzz.
Like he's revealing himself. Sometimes sikuwa namkumbuka. Like I didn't know God, Jesus Christ. So there's this time we were fighting with one of my Muslim friends. Like afu akaniambia, you know, you guys pray through Jesus Christ, then inafikia,
Ah, acha kusaidia.
then iko sawa.
Iko sawa, nivurute.
Mvutie hivi nje.
Yeah.
Okay, vuta nje, vuta nje hivi sasa.
Iko sawa.
Ah.
So as I was saying before you interrupted me,
Sorry.
like we were fighting with this girl, alafu akaniambia, you know, you guys, you pray through Jesus Christ. Sasa alinifanya for a whole month, I'm like, I'm not saying in Jesus' name, I'm saying in God's name, because nilikuwa nashangaa, well, like, this is so true. Like I started believing her, but sasa nasoma the book of God, the book of John.
Hadi umeanza
Pole. The book of John, nashangaa like, yeah, God is Jesus and Jesus is God. Like he's one.
So
Yeah.
Nilikuwa niwaambie kitu fulani tulikuwa tunafanya huko, lakini
Ah, what will happen?
Tunakumbuka ile, like I was to bring like a really, really important context, but now
What will happen?
You can't.
Some do.
So, poleni.
Some do.
So like, sorry, maliza.
Yeah. No, yeah.
Umemaliza? Oh. So kama hiyo nini kitu, so then what does that mean? Like, does it mean as a Gen Z pastor now you have to learn what was the original nini for the original before, like the original translation of the Bible?
Hebrew.
Ilikuwa ni hiyo
Is it Hebrew ama Aramaic?
kuna hiyo, yeah, I think R something.
Unajua Hebrew and then Greek and then Latin, alafu ndio ikakuja to English.
Aramaic ni older than Hebrew.
I think so. Yeah, I think so. So niko na rafiki yangu anafanya masters and ako na an entire class ya Greek. And then kitabu amepatiwa asome sijui ni 1200 pages ama ilikuwa how many pages. Hadi like sasa saa zingine anaanza tu kujiongelesha tu Greek tu kujikumbusha tu. Inasaidia, but I think this is one thing nakwanga encouraged to do. Kuna translation sipendi. Sipendi juu mazee.
Kuna translations kucheki backstories za mbona umse ama mbona umse aliamu kama King James.
Message iko huko.
Oh, ushasikia stories za King James wewe? We hata sio worthy.
So kenye nafanyanga ni I compare translations. 'Cause for now naelewa English peke yake. Okay, na Kikale na Kiswahili na nafanya Spanish lakini nili drop out. So what I do is I will read a verse and kuna zenye itanimakia sense, and then nikisoma other translations, oh, ndio niko like, oh yeah, so this other translation kidogo itacomplicatisha, hii translation ingine itafanya ikuwe a bit easier. But kuna translations zenye zitapoteza message kabisa. Yani kulikuwa na hii, for example, there's a verse inasema, nimesahau, but inaongelea like, God is the God of good and evil, and then like, bring up questions like, kama Mungu ni Mungu wa evil then, but then one of the earlier translations inaongelea like God is the God of good times and calamity. So kuna translation imechukua calamity ikaweka evil. Mtu atasoma hiyo na aseme, ah, so nikifanya evil, si evil ni juu ya Mungu. Kidogo. So comparing translations helps me for now, but hapo mbele as I progress with academics nitaanza kufanya hizo earlier translations.
Juu inakuga important. One conversation nishai have na Pasi na Benja ni kuhusu like, so nilikuwa nilimuuliza, ni kitambo like huko 2021 huko 2022 huko. Nilimuuliza like, do you think our ancestors were wrong? Akaniambia hapana, hawakuwa wrong. Juu when the Kalenjins pray to Asis, it's God of the sun, not God the sun. It's God behind, like Mungu mwenye hiyo nguvu ya jua. Unaona, sio ati tunaomba jua, like it's not idol worship. So you realize it's only a small aspect of their faith they didn't have, hii ya plan of salvation, Jesus Christ.
Through Christ.
Unaona? And Christianity, one thing people either wanachukulia na mauchungu ama wanachukulia, most people who don't know about Christianity and the Bible ni, as much as good as the Bible is, it has been misused a lot, a lot by many people. People have killed in the name of God, which is
Ikatumika ka excuse ya slavery.
imetumika kama excuse ya slavery, imetumika kama excuse ya a lot of things. Yani a lot of bad things have happened because of the Bible. Na inakata across actually. Kuna extreme, wanaitwaje? Islamist extremists. I don't know. They kill in the name of religion. So a lot of those things zimetumika na inakuga muhimu sana kusoma Bible for what it is written. Like soma na utry kuinterpret kenye imeandikwa, kwa sababu ukidepend on ati wamesema okoka hautaipata shida tena wewe, unaona? So like ukidepend just on that utapata hiyo false context yenye I make any sense, like I prove anything ama itakupoteza.
Itakupoteza. Itakupoteza.
Utajipata unafanya vitu zenye ukijiuliza, will Christ do this?
Kama Shakahola Example.
Example kama hiyo sasa. Hebu sasa hebu niambie, umse ni sawa umeniambia hivyo, lakini hebu niulize, hebu niambie Yesu angefanya hivyo, Yesu angeniambia hivyo.
Yeah.
Ni sawa wewe umeniambia, lakini Yesu angeniambia, is that something Jesus would say? Unaona?
So see, now another thing that comes there ni hiyo msee ndo msee akuje kwa kuamini kitu kaa hiyo, ako in a very vulnerable state yenye like they're willing to do anything.
So na take advantage ya vulnerability ya wasee.
And then na take advantage ya vulnerability yao, and then we see now lack of information. Huyo msee unapata hata labda like hana hiyo scripture, like they can't really access scripture to read.
Exactly.
So yeye anachukua mazee kitu huyu msee amesema ni hivyo mazee.
Hawezi kuuliza hata swali.
Huu ni msee wa Mungu bana.
Ametumwa na Mungu.
Sasa mbona nidanganye?
Hivyo ndio ilikuwa kitambo. Like for example, before the Bible was translated, I think ilikuwa in Latin peke yake.
So you see.
And then I think the priest ama wenye watu walikuwa wanajua Latin walikuwa wanasoma, alafu anakuja anasema neno ya Mungu imesema hivi na hivi na hivi. And then again walikuwa wanaweza ongeza vitu zao. Wanaongeza whatever they want ama wanapunguza what they want. Like kama kuna part hawataki kusema, wanaachana nayo. So I think inaleta hiyo advantage ya kujisomea. I think hiyo time ya Shakahola ikiendelea tulikuwa nasema, ah, so walikuwa wanasoma Bible gani? Ndio una realize either they didn't have the knowledge ama mwenye alikuwa anawapreachia alikuwa ameshika tu Bible hapa, and then whatever alikuwa anawapreachia si kenye iko hapo, ni kenye yeye anataka kudeliver. So that takes us back to what tumeanzia. Watu wajisome Bible.
Yeah.
Kai, unauziwa tickets na kwenda mbinguni.
Na sasa inakuaje like hii ni swali lingine kwako. Inakuaje like interaction, like mentors wako ni watu wa previous millennial, ni millennials. Tulikuwa tunahesabu hizo miaka jana.
Hao ndo like the youngest.
Millennials na Gen X. Sasa kuna conflict ama in terms of understanding na venye mna handle wasee, juu we handling yako ya sisi itakuwa different na venye JT anaweza niongelesha mimi. Unaona, so inaleta conflict in terms of how you should handle people, ama mnapata neutral ground.
I think tukiangalia, let's say Ray nataka kukuongelesha about kitu, kuna kitu umefanya, and according to what nimelearn from scripture ama from kenye nimesoma kwa Bible, maze naona kenye unafanya si fiti. Vile mi nitakuongelesha na vile my mentors watakuongelesha, kina Benja, kina JT, kina Lily, ni different because kuna quote niliambiwa that before God called you, he had already factored in your stupidity. So naona ni kama nikiangalianga our pastoral team, we all have different giftings and different skills zenye inatusaidia in ministry. So vile mi nitakuongelesha na vile how everyone else atakuongelesha ni different. And even ukienda church ingine and let's say they have like a Gen Z pastor, vile yeye atakuongelesha compared to the other nini ni different because generations ni different. I think that's why kuna hizi kuzi break down. Generations ni different. So vile the way I would approach it is talk to you from someone who understands that, not like I think kitu mimi hufanya ni najiweka in your shoes, like mbona msa alifanya hivi, and then I try to handle it from there. Kuna mwingine atakuja tu straight out na kelele like, we mbona unafanya hivi nini? So it's a bit different. But kenye napendea church yetu, what we do with the other pastors is it's a team. Hakuna point nitapata Benja anakuongelesha about something ya umefanya yenye ni wrong, alafu mi naanza kukutetea. No, our stand ni Bible imesema hivi, or like, this is what the scripture says. And then as we call you out, because I think even the Romans inatuambia like tunafaa tukiona a brother doing wrong, tunafaa kumcall out.
You call out with love.
Yeah, with love. And that's what I will always advocate for, like call out with love. Asiposikia hiyo, inasema leta mtu mwingine mjaribu kumwongelesha. Asiposikia hiyo sasa, makosa ni yake.
Tumekuachia ulimwengu.
So a lot of one, naelewa that we're human, we make mistakes. See excuse, but we make mistakes. And the way we handle sasa those mistakes, hatutakuja na kiboko, hatutakuja na kukupiga, hatutakuja na like, try to understand. Because I think kuna msa alikuwa anasema the person you are sahi is what you needed ukiwa mdogo. Like vile umejibuild sasa, like the way you are to other people is what you wish, ni kenye una wish huo mtu angekuwa for you ukiwa mdogo. So like for me nawishingi tu like mtu angekuwa ananiuliza mbona, because niko na reasons for doing what I did.
So like as I approach someone, nakuja na maswali. For different generations it's different, but the way tutaihandle, it's as a team. Hatuta kutetea against the Bible, kwa Bible against you.
So Bible ndio neutral ground.
Bible ndio neutral ground. So I think that's what brings all these generations together, na inakuwa easy ku now kukuongelesha.
Acha tupate perspective ya Noel. Like sasa how do you mnafeelaje venye kina Kevo wana handle issues zenyu na how do they go about it?
Mi naona like they are fair. Mko fair. Yes.
Mbona umeniangalia hivyo?
No,
Side eye.
Mbona umeniangalia hivyo?
I'm going to say this like, but
Criminality.
yeah, wako fair, but at some point kitu napendea kina Pastor Kevin, Nathan ni hata kama tutafanya makosa hawatakuwa like, sorry, hawatakuwa zile za oh umefanya they will not like repeat it. Okay, ukirudia hiyo sasa ni makosa, but sahii so you know whatever we did sasa like
Mulifanya nini?
like hawata like they try to kama like you try to mnajaribu kutuongelesha, we come back to push away. Kuna watu watasema we ni mbaya, you know what,
And SDA.
No, like we ni mbaya, talk like, you know umefanya makosa, we ni mtu mbaya, like watakufanya ufeel like an outcast, but these guys don't do that. Ukikuja tu watakuapproach na mtaendelea tu hivyo. Yeah.
Oh, for context, msichukulie vibaya. Church yetu ni neighbor na SDA.
We share a fence. We literally share a fence.
Oh, guy, by the way.
So huwa tuna joke tu.
Yeah.
Like, hey, pasi akikupata wewe utahamia SDA. Ni joke tu, like it's not.
So like unaenda to the next church, unarusha tu fence.
Unaenda to the next church sasa.
Juu we literally share a fence.
Kuongezea hiyo, I think for the way my mentor ana handlingi ni ile tu anakutafuta tu na anakuambia tu hii nini unafanya.
True.
We ukiona kabisa hii ni kitu right. And I think msaki kuongelesha tu hivyo tu, I think tumezoea for people who have been raised by older generations, tumezoea tu kiboko. Mpaka I think mamangu alikuwa ananiambia ilikuwa inafika point kuna watoto wengine shule wako wanafanya kitu ama wanafanya makosa na wanasema tu, we nichape tumalizane. Like ni hivyo.
Nichape tu iishe.
But for unakuja kurealize for sisi Gen Zs, we like tunapenda nini conversation, like tuelewane why I did this, kama kuna punishment nipatie na nitafanya nikikubali that I'm in the wrong. So for the way my mentor na handling ni anakuambia tu tulikubaliana aje, hii ni unafanya, ungeweza taka tufanye aje, si mimi vizuri by the way nimesema hivi na Bible inasema hivi.
From a point of you know better.
And I think kenye inanisaidia sasa hivi uko tu na hiyo fear tu ya kumwangusha tu, like hutaki kufika hapo, unasema tu acha
Like
Yeah.
tubaki tu kwa hii laini to avoid your conversation.
na una balance aje ndo bado ukuwe approachable as much as you're calling me out, bado nikuwe able ati nikimess up mahali naweza kuja nikwambia mazee jo, kuna mahali niliuma nje.
Yeah.
Unaona, juu sasa unajua unafaa kuwa na balance, juu sasa utajua aje?
I think kitu inafukuzanga wasee ni kujajiwa. Like unakuja kwangu ku open up alafu nakwambia, hata wewe unalewa. Wewe na uko tech team. And then I think msana feel guy ama by the way nimechoma, alafu napata msee next week hayuko, wiki nyingine hayuko. Vile nimesema tu, like for me I prefer putting myself in your shoes. Alafu like nafikiria one, how much courage it may take for you kuja kuniambia. And then a quote ya friend alikuwa anatuambianga tukiwa Bible study, alikuwa anasema kujudge mtu is a job above your pay grade. Like sifai kukujudge. Kujudge ni kazi ya Mungu. So me, my job is to listen to you and now work a way out of it. Like tunajua that, you know, hii kitu ndio enemy. Like maybe like umejipata umekata. And then like najua sasa hiyo ndio shida. So now I listen to you put
Ati umejipata umekata.
Umejipata umekata.
Oh, sasa tumejipata. Hiyo ulienda.
Hakuna
Ulienda ulijipeleka.
Ulienda.
ulienda.
So
Ulienda kutafuta mkate kwa Wines and Spirit.
tulikuwa natafuta change, wakaniambia hawana, wakaniambia nichukue ka quarter. Yeah.
Ndo apate change.
Wewe. Kota ni ya nyama.
So nitajaribu kuelewa like what pushed you to that. And then now sasa we work our way out of Now hii ndio ilikusukuma to your point, how do we avoid this ndio usifike huko? So like nitaihandle na wewe. And then from what I've seen from my mentors and the other pastors, it's si wewe sasa pigana na hii shida, ni hapana, tuko na wewe kupigana na hii shida, and then we'll pray and then we'll, and that makes it easily, mtu anakuwa approach kirahisi, and then it becomes even easier. Like nakuja nakwambia, tukianza Bible study yetu ilikuwa hivi, ikiisha tulikuwa tunaenda round, unaulizwa kuna anything ya una struggle nayo ya umejipata hii wiki umefall into, ulijipata umekata ama umevuta weed, and then we go round and tulikuwa tunakuwa honest. Alafu like the question ilikuwa ina come up ni, haya, hii wiki ulijipata umekata, na tulijipata hii wiki ulikata, now ni nini utafanya ku make sure usipatane na hao wasee wenye walikupeleka kukata? So like, and then the next week sasa ni, aha, hii wiki ulikata, ama hapana? Sasa atasema hapana, juu nilifanya kenye tuliongelea last BS, ama nilijaribu ile nikapatana na hao wasee hii place tena tukaenda, so tunajaribu another solution.
Tuliongea last time.
So it's we, I think yani one thing ye tunasahau as Christians that Hebrews inatuambia, "Do not abandon the fellowship of believers."
It's us against the problem.
Your fellowship ya believers, your kugather as Christians against the struggles of this world and against everything else, as we struggle together to live a life yenye ina please Christ. Hiyo ndio inatu better, hiyo ndio inatusaidia kabisa. So mi hufanya exactly like sahii nina intern, naona what other pastors do, hata mi nafanya. Tutaongelea the problem, try to avoid it together, si wewe na shida sasa na mi sitakusomea sasa nikufanyia ufeel ni kama wewe ndio umeblunder. It's how to get out of the problem with you.
Ah, that's nice. I think you should start wrapping up. Ama bado tuko na time?
No, I don't know. I don't know how many minutes we've spent. Tunajua we can talk for the next.
Tunaweza ongea hapo siku mzima.
We can talk for like 4 hours. Yeah.
So mimi I think swali niko nayo ya mwisho ni like, what do you feel the older generation of pastors should do different ndo wakuwe accommodative to the coming generation?
Tajaribu kusema bila kufutwa kazi.
Waambie like utakuwa umesaidia, labda kuna mtu ana struggle na hiyo challenge kwa church yake.
I think during the protests na kila kitu, kuna msee alikuwa anasema like, we're a generation that likes to ask questions. Tunataka kujua mbona. Mbona unaniambia like, do this. And as we ask these questions, see out of kiherehere ama kukuspite ama kukufanya ufeel ka fala, it's to learn. I think kaa kuna generation inapenda kulearn ni sisi, because that's what utaona all this AI na hizi vitu zote za technology zina to build as we continue to learn. So I think the one thing that I'm coming to learn is a very good starting point for ministering to Gen Zs is listening to the questions. Like, listen to the questions. Young people wako na maswali mingi about scripture, na si kudisprove Bible, ni kulearn. Like utapata msee anauliza na ako genuine kabisa anataka kulearn. Kuna difference ya juu Bible imesema, and there's a difference, and kuna difference ya hiyo na the reason for that is because of this and this. Tukirudi back to Bible and then we go through it pole pole, that is why tumefika to this main point which inasema, children, obey your parents. So it's not just obey your parents, Bible imesema, I made the grace. Mazee, that with our generation, yeah, I work.
Haiwork.
But with Yesu, like for example now back with obeying your parents, like, unaelewa that as a Christian the perfect example is Jesus Christ, so we're trying to be like Jesus Christ. Yesu aliobey babake to a point where he willingly gave of his life ndio akufe. So in the same manner ndio tunaambiwa obey your parents, like we're supposed to embody Christ in our lives by obeying our parents. Uko, ah, okay, that makes sense. See, to obey your parents, haya, twende home. It's a lesson with questions and breaking it down pole pole.
So take time to listen.
Take time to listen. And I think one thing napenda na church yetu is sometimes we have open forums where tuna chill tu, and then either we have a panel of parents or a panel of young people, and then the parents either ask the questions and then the panel ya young people ka tunakaa hivi tunajibu sasa with what tuna experience, because unajua experiences zetu na zao ni different. That's another thing. Generation tunaishi sahii na generation ya parents wetu na the older generation, very different.
Vitu za ziko sahi, technology and everything else, very different. Vitu tuna struggle nazo sahi na vitu walikuwa na struggle nazo, very different. So again, try to understand this generation. Ask questions. Na by the hatutakaa na tusema ati mbona unauliza, we will answer. And as we share this, sasa tunaanza kuelewana. Tunajua that this is why we're doing this, this is why tuna feel hivi, this is why we feel like we need to do this. And then wewe sasa unaanza kuniambia, this is why I feel you should not do this. And then as we have that conversation, either kunakuwa na kitu naambiwanga about black, white na gray area. So for example, mi niko hapa in the black, nasema mi tunafaa kufanya hivi, alafu huko in the white unaambia tunafaa kufanya hivi. The more we converse, either mimi nita cross over to your side, to the white, ama u cross over to my side, ama tupatane katikati, which is the gray area. So it's with that conversation, that dialogue. Nimetafuta hiyo word, dialogue. Dialogue with the younger generation, because again, hatujui kila kitu. With the older nini, wako na experience nye wamepitia, things they have gone through that we will go through. So as they share that, it can be shared through dialogue. See,
Hatushindani bana.
hatushindani. Yeah, exactly. So I think that's one main thing.
Noel, what parts do you feel should change? What parts of how you are taught do you feel should change?
Hapa in our church there's no change.
Tunafanya kazi mzuri.
True. Like like ukiona Pastor Lily, like you can joke with her, like tuna relate, we can relate with them. Mi naona tu hapo
So what's the best part? Like nini basi wa improve nini?
wa improve.
Waendelee, like waendelee.
Chakula. Chakula.
No.
Tafanya watu waseme kanisa ilishi vijana.
Availability. Availability in church.
Availability in church. Mmesikia hiyo? Mmesikia hiyo?
Tumesikia, tumesikia.
Yeah.
Availability in church.
In church.
Najua tukiwaita kwetu mtakuja, lakini pia church.
Church. Mzee. Because we all know that. Ako wapi? Church. Unafika church. Oh, ametoka wapi?
But that's our desire. That's our desire. Hadi utaona like Nathan, mimi tutajaribu ku make sure kuna games church, and then si ati kuna games church and then mcheze.
Yeah.
We want to spend time with the youth, hata sisi tucheze nao.
Kwa hapo na nyinyi.
And through hiyo kucheza, like I think hii ni another thing tarushia the older pastors and older generation. Kujeni mcheze hizo games nao. Hiyo ina break ice, ina equalize ground vizuri sana.
I thought JJ game na JT. JT.
Tunakumbuka wedhe, nakumbuka tukitoka missions tulikuwa na revo huko.
Reverend.
But sasa unajua of course
Revo Karen.
ni mzae, so tulikuwa tunapura naye, inaitwaje? What is that game?
Ligreto.
Le Great.
Legreto.
Legreto.
Tunacheza nao Legreto. So unaona it's sort of like inakuwa easier to have a conversation. Yeah, because already mko naye hapo. Yeah, ni venye mnaweza enda huko basement mcheze pool na kina Benja.
JT usitaki kumpata kwa Kenya at 50.
Akupige na akusaidie.
Hizi vitu za kitambo anazijua vizuri.
Kenya 50.
Ati who sijui what in the Mau Mau Rebellion. Ah, hizo ndio ameshika vizuri.
Mmesikia hiyo. So mumpangie game siku ya games na
Na sasa tuta make sure hiyo sleepover yetu wamekuja.
Yeah.
wakuje.
Yeah, kuja.
Yeah.
Hiyo ni fiti mazi. Mimi I think sina maswali zingine.
Oh, kuna sleepover bill. Tuannounce hapa ama tutakuwa wengi sana.
Ama watu wataja, wacha, wacha.
Itabidi tuseme hatuwezi ekewa section 2, wengine wakae kwa hema nje.
Tuweke hema nje. I think kuna swali ulikuwa umeuliza, sijui kama nilijibu, ilikuwa biggest challenge. I think nilianza kidogo alafu nikaini. Sitasema it's a challenge, but it's something nye nimekuja kulearn with ministry. I think expectation yangu ilikuwa mazee, sitaki vijana wapote, acha nikuje niwahubirie. Si Mungu amenisaidia mimi nimeokoka sana, nakazana kufuata njia yake. So acha hata mimi nikuje nipreachia watu, ni share the word with them, and then you do that, and then una spend hours time, umeshare gospel, ume create material, and then mtu umetoka kupreachia jana, unaona kabisa yeye ndiye ana nod kichwa. Kesho unastukia ati oh, sijui ati alionekana wapi. Uko hapo tunashangaa tu, kwani Ama ni mimi sifanyi kitu kazi mzuri, ama nilijiita.
But si nilikwambia there are some people who listen.
Exactly, and that's what motivates me. But I think hii ni kitu nimeambiwa, it's not easy. You will preach na si kila mtu ataokoka.
It's not easy.
You will share this and not everyone will be okay with it, because kuna wenye wako na hiyo greed yenye inatuambia that the nini, hiyo story ya do. Kuna watu wako na hiyo greed, and then ukikuja uambie about contentment and other things, hawataki kusikia hiyo. Kuna msee ana live off on bribes. Ukikuja uambie ati wachana story na bribes, hataki kusikia hiyo. And hakuna kitu unaweza fanya, wewe tu bora tu umeshare the gospel. Yeah.
Hata hiyo ni perspective fiti. Na ndio maana nimekuwa nikiraise ile swali yetu. Lakini sasa for that question you need now, nimekuwa nikauliza, is morality subjective or objective? Is morality subjective or objective? Now, based on your answer, do more research and think, if it's subjective, how do I make it objective? If it's objective, how do I make it subjective? Juu sasa unaona, sasa tukiuliza hiyo swali, the next question is, what is morality? Unaona, na kila mtu ako na definition yake ya morality.
Na hazifanani.
Na hazifanani.
Society inatuambia this is morality.
Alafu wewe unajiambia this is my morality. Unaona, so how do you define good and bad? Like hii kazi ni ngumu. And until msee tu uamke tu uamue tu mazejo, I think I know what's good for me and I think I know what I need to do to get what's good for me. Ndo una realize, enyewe nimekuwa fala.
Yeah.
So yeah, mimi nimemaliza maswali zangu. Jobu.
I mean, ni kuongeza tu, just maybe to like wrap up what Kev was saying. Ni venye kina Net na Benja nimewasikia wakisema, wanasemaga si tutakuhubiria but it's the Lord who saves. So we so long as ushahubiri, ushamaliza part yako, ingine ni Mungu saa akam aingilie kati.
Kabisa.
Yeah.
So yeah, I think we can wrap it up. Sijui ambia kondoo wako jambo.
To the kondo.
Sawa basi, pole. Ambia wanafunzi wako kitu. Noel amekataa kuitwa kondoo.
To every youth out there, najua you've either been a victim of kutosikizwa, unaambiwa tu nimesema or Bible imesema, and I know maybe uko na resentment towards Christianity or towards pastors, towards the Bible, and una feel like umekuwa church hurt, umekuwa hurt. Kenye mimi naweza sema, one, bado Mungu anakupenda, and his desire is for you to know him and to have a relationship with him. And advice yangu itakuwa tu vile nimeinsist throughout, kaa chini, jisomee Bible. Kucreate your habit si rahisi, but the more you start, nikaa ukianza kufanya workout, kaa ukianza kurun mara ya kwanza, hey, heart inakwambia you either stop or I stop, we tutaendelea hivi.
Pace iko 6.
But after a week or two usipofanya, una feel mwili inakwambia, hey, boys, rada. And it's the same thing with the Bible. It's the same thing with fellowshipping with believers. Every Sunday enda church. Usijichoche na online ama kusikia hao preachers wengine au prosperity, sitasema majina. Enda church ni unajua kabisa wana preach Bible na Bible vile iko, aongezi vitu zao, apunguzi vitu zao. Hiyo tu. God still loves you, we kuja, and he will change you, he will work on you and he will comfort you. And jisome Bible, kaa chini, kaa na time yako. As a pastor, all I can do is share what I have read, but the more tunakaa chini na tuna converse in Bible studies, that is what builds your salvation and your spiritual life. And as young people, I think looking at our generation na hizo maswali zote, we have answers. I don't have the answers, we have answers in the Bible. And ni kazi yetu sasa kuchambua na kusoma tu. So jisome Bible and kuja na hizo maswali. That is why we are here.
Siogope kuuliza.
As a pastor, that is why I'm here. Nitakaa chini, nitasikiza maswali. And as a pastor, I'm also here to listen to unapitia whatever, I'm also here to listen. Nah.
I think swali kwa Noel, like what do you think unafanya, like una play part gani? For instance, like sasa sisemi we si PA wa Kevo, but what do you do kurahisishia Kevin mzigo wake kwa mabeshte zako especially?
For now.
Mimi kwanza I have a friend group yenye tulitengeneza, a small, simshaikwambia, a small friend group. Shout out to Daughters of Grace. Yeah, tunajiita hivyo. And we created that group, me and Waheho. And then we invited some of our, kuna wenye siwajui, but we are discussing na those girls are brilliant. Na nabambika sana, and I'd love to add more people hapo, especially to the ladies. Si ya boys, ni ya girls peke yake. Yeah.
Kitu ya lady.
Hii kanisa wanapanga tu ladies, ladies, ladies.
Mazee, madem, wewe.
Ngoja, ngoja, yetu ikifika.
Simfikirie.
Yetu ikifika.
Simfikirie.
Hata issue si kufikiria. Issue si kufikiria.
Amfikirie.
La vitu tu zita happen tu, mtashangaa.
Kwanza ya wanaume inakwanga tu check, uko free.
Hata si uko free, we kesho tunatoka.
Yeah.
Cancel your plans.
But it's good, it's good.
Yeah.
Hey. Nasikia tu ladies, ladies, ladies. Sawa.
But
Sawa. Sawa, I think it's safe to wrap it up.
Tuko sawa, let's wrap it up. Tuseme na our mtu wetu wa mkono amerudi. Najua tutakuwa naye for like 2 months, 2 months. Go around mara. Anyway, thank you for watching this episode. Mazee nafurahia sana mazee. Mi mazee siku hizi mnanibamba. Wewe unajua wewe unajua venye ina feel fiti juu all along nimekuwa nikifikiria watu una watch the first few minutes unaachana. Kumbe msee ana watch ukiosha vyombo unaweka simu hapo kando.
Mpaka yote yote.
nasikiza.
Usikize tu pod.
You're coming on Spotify.
Kufanya shughuli.
Mumelalamika, naomba msamaha. Let me just apologize. Hata mimi like we're supposed to be in all those platforms.
Tutaingia Spotify.
We are coming there. Kuna makosa kilikuwa kumefanyika tukianza.
Hebu wrap it up na ile statement yako, kuna kitu unasemanga. Tell a friend to tell a friend.
Oh. Nashindwa ni statement yangu gani? Sawa sawa, asanteni sana guys.
Kwa hapo tu nini?
Thank you for watching. Acha Noel rap and then I'll rap. Sema uko ready?
Sawa, sawa. So guys.
Hey, shout out to Wafula. The original name ni Grifo. Ndo amerudi.
Yeah.
So behind the
Taweka picha yake hapo chini.
So ni wrap it up alafu uta wrap it up tena.
yeah.
Sawa. So guys, like, subscribe, share.
Tell a friend to tell a friend.
Yeah, tell a friend to tell a friend.
Tunasikia harufu ya 500 subs. Like ndo hii.
Mazee, very close. Mazee niko like 60 less.
Kanakuja.
60 subscribers less. 60 sub nyinyi wote hapana.
Muki tukifika 500 nanyoa kipara.
Ah.
Hey, hey, Nilikuwa nimecross miguu.
Endo kate hiyo. Endo kate hiyo.
One week later.
Hata unaweza shtukia akipost tu hivi.
Hata ungeambia utamea hairline.
Tukikata hiyo reel.
Watu chances. Chances.
But anyway, mali tuko si ni usiku, so have a good night guys.
Yeah.
Labda utapost mchana, but anyway, oh, itakuwa 4 p.m.
60 ni kitu ya kunyima watu. 60. 60.
60 subs.
60.
Tufike punch.
Ukishika simu ya familia yenu yote Christmas, hata inajaa 100.
Oh, bado watu hawajaanza holidays. Sawa. Kwani waambie happy holidays but bado.
Anyway, see you on the next episode.
Sawa.
Life is looking up. Constant evolution. Read your Bibles.
Yeah.
And see you next time.
Peace.
Imekuwa fiti.
Nice.